Leo nikasema ingia jikoni nipike kitu rojo ya maharage. Unafahamu rojo ya maharage? Wasukuma tunajua kupika. Nikwambia nani kwa Wasukuma hawajui kupika? Sisi sio maslay queen. Ndio uone kutolee kitu. Kwanza tazama viungo nilivyoviandaa. Wewe uogopi? Hivi ni viungo tu kwenye maharage. Bado nimesaga zangu nazi hapa. Mm. Nazi hapa tui, yani tui ilikubali. Nitakuwa niingia kwenye maharage. Guys. Jamani, nadhani mnaona tayari tushaweka mafuta yetu yameiva hadi kutoa moshi. Unaanza kuweka vitunguu kama hivyo. Vitunguu. Pia unaweza kuweka karoti. Hapo tunapika maharage guys. Unaona? Tunapika maharage, maharage. Kiswahili sanifu yanaitwa maharagwe. Guys, unaanza kuchanganya viungo vyako ili kutafuta ladha ya maharage au kutafuta ladha ya vitunguu na karoti. Hoho ni ya mwisho kuweka jamani. Hoho inakuwa mwisho kuweka kwenye maharage. Unaweza ukaweka nyanya ili kuongeza ladha kwenye maharage. Unaweza haya viungo ambavyo vinaonekana vizuri, unaweza ukaweka nyanya ili kuongeza ladha kama unavyoona hapo. Okay. Unaona? Ndio kuongeza gesi kama ladha ya kula. Tunaitafuta ladha yetu. Maharage ni haya hapa. Maharage yamepikwa yakapikika, nimepika mengi, mengine nikatia kwenye friji. Kwa maharage ni mengi sana. Maharage nimepika mengi, nikakata mengine nikatia kwenye friji. Lakini vile vile kwa muda kuna tui langu pembeni. Tui limekaa pembeni, tui la nazi liko pembeni, ambalo pia inatakiwa kuingia kwenye haya maharage. Tunatafuta ladha ya mchuzi wetu wa maharage leo. Wakati huo hoho tumeiweka pembeni. Hoho ukiipika pamoja na nyanya na kitunguu, hoho mara nyingi huiva kushinda viungo vingine. Kwa hiyo hoho make sure inakuwa ya mwisho ili kupata ladha ya mboga yako baadaye. Lakini ukiweka hoho pamoja na hivi viungo ambavyo vinatakiwa kuchemka sana, basi utaipoteza ladha ya hoho. Msifocus na nywele zangu guys, please. Msifocus na nywele zangu, najua kama sijasuka vizuri, nimesuka vile kilioni tena madole ya kusongoma kama wa Nigeria. Nyie focus na mapishi. Nywele zangu za stress,